Asante, mubarikiwe tena watoto wa Mungu. Bwana amipe neema tena siku ya leo. Kwa hiyo Bwana le sambaide braide lia tamandere ploide kos ila sopraide li kanti ala masere ploide kanti rabasheke broide lo samainde bla ikereboshi teriplaide kemandi atarabashekere ploya. Tunamshukuru Mungu kwa neema anatupa siku ya leo, kwa sababu Bwana ni mwema kabisa na Bwana ni mkubwa tena kwa kutupatia siku ya leo. Hiyo tunamsifu na kumwabudu tena, tunasema sifa zimrudilie pale anapoishi. Bwana asifiwe tena. Sikia nikwambie, siku ya leo ninakuja na msemo moja tu. Ile msemo ni kwa sababu ya hii mwaka. Bwana ana msemo ambayo ananiambia nikuambie wewe. Kuna sauti inayorudia na inayokutafuta. Sikia nikwambie, hiyo sauti ni sauti gani? Hiyo sauti inasema uko wapi? Uko wapi? Maandiko inasema kama kwa Kiebrania maandiko ilisema nini? Adam hayeka, Adam ayeka, Adam uko wapi? Leo maandiko inauliza mama, uko wapi? Dada, uko wapi? Kaka, uko wapi? Mtumishi wa Mungu, uko wapi? Maandiko kama inasema kwa sababu Bwana alinena. Wakati aliposema ilikuwa ni wakati alipokuwa akimtafuta Adamu, lakini leo amtafuti Adamu, anakutafuta wewe uliye mahali pengine ambapo Bwana hakuoni tena. Nitasemezea hiki kitu, miaka inapita, miaka inakwenda, tunashindwa kufikia na kupokea kuishi bumungu kwa sababu hatuko pale Bwana alitaka tuwe. Nitasema kitu cha kwanza, sikia nikwambie, maandiko nasema Adamu kilimutosha muwapo ya Mungu, kilimutosha muwapo ya Mungu ilikuwa ni nini? Kilimutosha muwapo wa Mungu ilikuwa ni zambi. Lakini Bwana Mungu wakati alipokuja kumtafuta Adamu, kitu alichosema ni nini? Alijua kwamba Adamu hayupo mahali pale anapomkuta. Sasa sikia nikufunulie la sore de cos. Adamu, nataka nikwambie tena kwingine, Adamu alikuwa ndani ya shamba mule mule Bwana Mungu alipokuwa akimkuta, lakini Adamu moyo wake haukukua wa kukutana na Mungu, hali yake haikukuwa ya kukutana na Mungu, matendo yake haikukuwa ya kukutana na Mungu. La sirebla, mimi naona huyu anisikia mzuri keri play de cos. Bwana atusaidie tena, kwa sababu Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema. Mungu wakati alipotembea, maandiko inasema Adamu akamsikia Mungu akitembea ndani ya shamba. Wakati alipomsikia akajificha katikati ya miti. Acha nikwambie, pale unapojificha, pale unapoishi, pale ulipo, sio kwamba Mungu akuoni, sio kwamba Mungu akusikii. Mungu anakuona, Mungu anakusikia, lakini moyo wako hauko tayari kukutana na Mungu, hauko karibu na Mungu, hauko karibu sana ili kupokea kile Mungu analeta kwako, kile Mungu anataka. Sikia nikwambie, maandiko ilisema nini? Maandiko inasema, sikia, acha tusome kwanza kabla ya kuendelea. Maandiko iko wazi, tutasoma hiki kitabu kitatuongezea na kitatupatia tena ufunuo kupita. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya kwanza, Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake wa 8 hadi 9. Genèse chapitre 3 verset 8 jusqu'à 9. Anasema nini? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea shambani magharibi, mume na mke wake wakajificha wenyewe mbele ya macho ya Bwana Mungu katikati ya miti ya shamba. Bwana Mungu akaita Adamu akamwambia, wewe ni wapi? Adamu, uko wapi?
Naongeza 10. 10 nasema nini? Akasema, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako shambani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa mtupu, nikajificha. Sikia nikwambie, la soreblia dekos. Ufunuo wa Bwana Mungu ni mkubwa. Tumheshimu Mungu ili atende makubwa ndani ya maisha yetu. Maandiko inasema wakati Bwana alipokuwa akimtafuta Adamu, alijua roho na hali namna gisi Adamu anavyokutana na Mungu. Mungu anajua gisi anavyojua mioyo na hali, matendo, mwenendo ya gisi utakavyopokea baraka ya kwako, kwa sababu anajua akikukuta kwa hii hatua, kwa hii hali hautaweza kuipokea, kwa sababu hautaweza kuishika, hautaweza kuivumilia wala kuichunga. Ndio kwa maana wakati mwingine Mungu ana karibu na wewe, Mungu ana tayari kukaribiana na wewe, kwa sababu ndani mwako mwenyewe hauko tayari kuwa pamoja na Mungu. Sikia nikwambie, maandiko inasema wakati Adamu alitenda maovu, wakati Adamu alitenda zambi, mwenyewe akajitambua, sipo pamoja na Mungu, nilishaachana na Mungu na siko tayari Mungu anikute. Sikia nikwambie, nafungula parenthese. Maandiko iko wazi. Wakati Adamu alijificha, hakutaka kuonana na Mungu, Mungu naye hakutaka kumsogelea, lakini alimuita kwa umbali, kwa sababu alitambua kile Adamu anachohisi ndani ya moyo wake. Sikia nikwambie, kile unachofanya, uoga unaotumia, matendo unayofanya ndicho kinachomrudisha Mungu nyuma. Anasema mkono wangu sio mfupi ili kugusa wala kukutendea, wala sikio yangu kusikia, ila maovu yenu, matendo yenu, hali yenu, mwenendo yenu, zamiri yenu, mahali ambapo mulipo ndipo mahali pale ulipo. Sio kusema ndani ya nyumba, sio kusema ndani ya gari, sio kusema, ni mahali ambapo moyo wako unapoishi, unapoaminia, unapoikala. Sikia maidelos, maandiko nasema wakati ile Adamu alikuwa na ule moyo, Yesu akasema, Yesu alisema nini? Pale palipo hazina ya mtu ndipo palipo mawazo yake na moyo wake. Ndio kwa maana alisema wekeni hazina yenu mbinguni, ili kwa sababu pale hapana nondo, hapana chochote kitakachoharibu hazina ya kwenu. Maandiko nasema Adamu alikuwa akitenda dhambi, na wakati alijitambua, alijitoa mbele ya uso wa Mungu. Au yule anayefanya achanisho katikati yako na Mungu sio Mungu. Mwanzo ni wewe. Wakati unapokosea na moyo unapiga, ukisikia moyo unapiga, jua pale pale unaanza kujihukumu kwanza mwenyewe. Ndio kwa maana alisema agano ya pili nitaiandika juu ya mioyo yenu. Wakati mnapokosea mjitambue kama nimekosa. Wakati mnapofanya mazuri mjitambue kama ulifanya mazuri. Acha nikwambie, ole wako wewe unayekuwa na moyo usiyejitambua makosa, kwa sababu kifo ni tayari na kupotea ni tayari, kwa sababu hauoni maovu, hauoni makosa, yote unayaona ni mema. Kwa hiyo siku ya leo nakwambia, tafuta moyo wa kujihukumu, wa kujitafuta wapi pale ulipo, ili Bwana akutendee na Bwana akutimizie yale unayotafuta. Sikia nikwambie, Mungu akasema, akamwambia Isaya, Isaya, hii taifa ninayoishi nayo tuisome ili Bwana atufundishe tena makubwa. Leo ninasema kwa sababu ya Bwana anakutafuta katika miaka yote iliyopita, lakini akupati wapi ulipo, lakini afikii kukugusa wapi ulipo, kufatana na moyo wako mwenyewe. Isaya sura yake ya kwanza. Isaya sura yake ya kwanza tutaanzia mstari wake wa pili hadi wa tatu. Esaïe chapitre 1 verset 2 jusqu'à 3. Maandiko kasema, sikieni he mbingu na sikiliza e dunia, kwa maana Bwana anasema, nimekulisha watoto na kuwalea, nao wameuni kwangu, wametenda zambi.
Ng'ombe anajua bwana wake na punda anajua pahali pa kulisha pa bwana wake, lakini Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Sikia nikwambie, Bwana Mungu akatambua yale yote. Sikia nikwambie, kinachokuachanisha na kinachokufanya baraka isiwe na maana mbele yako, wala usitoke katika kifungo ulichomo. Zambi inakufanya uishi magonjwa, inakufanya uishi utumwa, inakufanya uishi maneno yasiyostahili, inaharibu uso, inaharibu misemo, inaharibu mwenendo, inaharibu hata pia imani, inaharibu hata pia kuwa na msingi wa mambo yoyote. Ile zambi inavunja mwenyewe, unajisikia kuwa sio mimi, siwezi nikafanya vile, siwezi nikakuwa kile. Hata kama wakikutabiri, hata kama wakisema nini, watakwambia we utawina, kweli utawina. Watakwambia utatajirika, ni kweli. Utauza gari, ni kweli. Utapokea chochote, ni kweli. Hiyo ni ukweli, nasema ni ukweli. Lakini shida wapi pale uko? Adamu uko wapi? Mama uko wapi? Baba uko wapi? Kama ukamashia deraplia deko, kama uko katika zambi, tambua Mungu eko na kusikia. Kitu cha kwanza, kama uko katika zambi, toka katika zambi, jitambue. Kitu cha kwanza, tambua kama uko katika zambi, ndio kitu cha kwanza. Katika zambi utoke, na ukitoka katika zambi rudia mahali pale Bwana anatakiwa akuone. Zambi inaanzia ndani yako na inatoka nje. Zambi inaanzia kwa sababu maandiko nasema ni vya kiroho ndio binazaa vya kimwili. Aina vya kimwili bizae vya kiroho? No, ni vya kiroho binazala vya kimwili. Katika mwanzo roho ya Bwana ilikuwa juu ya maji, iko natembea pale. Njo wakati ile roho ilikuwa pale katika mwanzo, ni roho njo ilianza. Katika mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na ule neno ndiye Mungu mwenyewe, na kupitia yote yaliumbwa kupitia ule neno. Eko ule neno anakuya kutupa uzima sisi. Kwa vyote mwanzo wote binaanzia katika roho ili vitoke nje. Unavyotabiriwa binatoka katika roho, binafunuliwa katika siri, mbingu inayojificha na kuvileta katika mbingu inayoonekana, mbingu inayogusiwa. Oh, mimi nasema hujanielewa vizuri. Sikia nikwambie, zambi unayotenda inagusa moyo wako, inagusa kiroho kyako, inagusa hatua yako ya kiroho, inakufanya unapotea, haujui wapi pale utanani utakula na wapi utafanya. Maandiko inasema ng'ombe anajua, asema punda anajua mwalimu wake. Maandiko nasema mzuri, kama tukirudilia tukaisoma tena, maandiko nasema mzuri, asema sikieni, asema ng'ombe anajua bwana wake. Bwana wake ni nani? Tambua umjue bwana wako ni nani. Mjue kwanza bwana wako mara ya kwanza. Ndio kwa maana maandiko yanasema ukikiri kwa kinywa yako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alikufa na akatoka wafu, akafufuka. Oh, unaamini kwamba Mungu amemtoa katika wafu, pale utaokolewa. Maandiko inaongeza tena ikasema, ni mkitabu kia Roma, wa Roma sura yake ya 10 mstari wake wa 9 hadi 10, ndipo hapo ninaposemea. Maandiko kaongeza ikasema hivi, asema tunakiri kwa kinywa ili tupate wokovu. Yesu ni Bwana, tupate wokovu, lakini tunaamini ndani ya mioyo yetu ili tuishi haki yetu sisi. Kama unafanya hivyo utaishi haki yako. Sikia nikwambie, tafuta kwanza umjue Bwana na umwamini, umguse. Maandiko nasema mwanamke akasema, Bwana namuona, Bwana namsikia, damu inayotoka nikigusa tu upinde wa vazi yake, pale pale damu yangu itaisha kutembea, damu yangu haitatoka tena. Tambua Bwana ni nani. Leo angalia kama ng'ombe aliye juu anayetambua bwana wake, na weye leo tambua, usiwe kama Usiwe kama yeye mtu asiyefikiria. Unafananishwa na nyama, unafananishwa na ng'ombe. Kwa nini? Toka katika ile hatua, ingia mwatua ya pili ya kutambua Bwana ni nani, ya kutambua misingi ya kimbingu ya kimungu. Jua kwamba Bwana wako ni nani. Anasema punda anajua mahali ambapo Bwana wake anamulishia. Unatakiwa ujue wapi pale unaliaka, unakulaka juu ya nini. Bwana Mungu anatendeaka watu juu ya nini? Anabarikiaka juu ya nini? Watu wenye zambi anawabarikiaka. Kama sio vile, toka katika zambi. Bwana Mungu anabarikiaka mtu wa kiburi. Kama sio vile, toka katika kiburi, rudia kwenye hatua ya mzuri. Kama unajua Bwana Mungu atendeaki batu bahali kama ya kwako, utoke na urudie munafasi, na hapo Bwana atatenda makubwa ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Asema ng'ombe anajua mwalimu wake wala bwana wake, lakini punda naye anajua wapi analiaka na, lakini Israeli taifa yangu haijui wapi pale inaliaka na wapi pa bwana wake ni nani. Israel ajui kitu. Leo nakwambia, anza kutafuta na utambue Israel. Wewe Israel, tambua wapi pale unaliaka, wapi pale uko naishi. Sikia nikwambie, nasema tena, Bwana Mungu kwa hatua ya pili, unawezekana hauko na zambi, lakini anakuuliza uko wapi, kwa sababu Mungu anapatia mtu yule eko pafasi yake, yule eko pale panastahili. Sikia nikwambie, nakupa mfano hii, mfano nailetaka siku yote na wakati yote. Mwanamke akiwa tayari kuolewa, kwanza anaanza kujitengeneza, anaanza kujiweka mahali pale panamstahili. Asema hapa nastahili kujitengeneza, uso yangu akijiangalia kwenye kio anasema hapa ninastahili kabisa, na hapa mwanaume akiniona hawezi akaruka. Maandiko inasema Adamu alipoamka katika usingizi akasema, mbavu ya kumbavu yangu hii ndio wangu ni huyu. Akuona tu, lakini alitambua na kuangalia uzuri uliokuwa na ule mwanamke wakati alipokuwa mwenye kutengamana, mwenye kuwa sawa. Na ndio kwa maana mwanaume pakuoa anashtuka, anasema huyu ndiye anayestahili. Na ndio kwa maana maandiko nasema mwanamke alitambua udhaifu wa mwanaume, kwamba mwanaume akiona kitu kizuri pale huwa haulizi, pale pale anagusa. Akatambua ile udhaifu, akaleta tunda. Wakati alipoleta tunda, mwanamke akasema kwa kuiona ni nzuri na kwa kuila inastahili, kumbe niende nikamupe. Maandiko haisemi aliuliza Adamu, maandiko inashuhudia tu alikamata akakula. Kisha kula ndio anaanza kujiuta baadaye, asema mwanamke ulinipatia. Sikia nikwambie, tafuta ujue position pale huko. Kama wewe ni mwimbaji, ikalia pa mwimbaji wako, ikala patua yako, ikala pale. Wakati Mungu ataanza kuya kubariki, kunyanyua batu, akukute ndani ya kichwa chako uko naweka plani ya kufanya kwa makonser, ya kufanya kwa bwimbaji binene, bitu bikubwa, eko na kuona pa ile nafasi, eko na kuona mwile matua. Kama uko mubiri, akuone matua ya kwenda kufanya maevangelisation, mainjili fasi ya mbali, ya kwenda kulamusha batu, kwenda kufufua wafu, kwenda kufanya, unawaza unatafuta ile matua na kujiingiza pa ile mahali ndani ya rohoni, mkiroho unaditia pa ile nafasi na kwanza kujisukuma wakati yote. Kama uko mwombaji, ingia wakati yote mu maombi na kuita ile hatua. Wakati wa bingelengele, Mungu muweza yote ataanza kutembea akitigisa, akitigisika, akiangalia nani anastahili na nani anaweza. Ataangalia Daudi ule mwenye kuishi kwenye shamba akichunga kondoo, atasema hii kuchunga kondoo ndiyo kuchunga taifa yangu. Atakulamusha pale na akupe mafuta. Maandiko inasema Daudi akasema mbele ya Saulo, mimi siwezi Kubeba hivi unanipatia mpanga, kunipatia hii shapo yako na vyote, mi sitavala kofia yako. Mimi niliongoza kondoo nikiwa na fimbo na hii mkoba ya mwindaji ndege na majiwe tu, na hii topito ndio nilikuwa natumikisha, lakini wewe utanipatia nini? Akatafuta kutumikisha bila alikuwa natumikisha. Sikia nikwambie, kile uko napita amo ni formation. Ikala pa formation juu Mungu akufikishe pale unastahili kuikala. Lakini kama unajitosha hapo, unajihamisha mwi mwaka, hautaishi. Pale unachokeaka njo pale Mungu anafikiaka kusaidie. Ulishachoka, unarudia nyuma. Sikia nikwambie, ukikuwa naenda unatafakari kufanya vitu vikubwa, vitu binene, pale pale Mungu naye kuna tafakari vitu binene, vitu vikubwa. Lakini roho yako ikichoka, hauwezi tena kufanya vitu binene, utaanguka. Na njo kwa maana mabaraka inarudia na inakuchunga mpaka vile unaenda unakomea, unazeeka. Acha nikwambie siku ya leo, katika hii mwaka Mungu anakuuliza uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Maisha yako inaikalia wapi? Inakalia mkuangalia tu batu? Inaikalia mkufanya nini? Kama unataka kufanya vitu binene, maandiko ilisema tumika mara mbili kuzidi bengine. Tumika mara mbili kuzidi bengine na utafanikiwa, utafikia kupokea. Usiwe mtu wa kuangalia tu, usiwe mtu wa kusikiliza tu, usiwe mtu wa kudharau tu, usiwe mtu wa kuangalia vitu vingine. No, ni wakati wa kusimama mahali pale uko nasema, mimi wa mtu fulani nasimamia maombi. Bwana kukute kwenye maombi na kutakaso pia pale pale kwenye maombi. Ukisema nasimamia bwimbaji, Bwana kukute kwenye bwimbaji, hatakunyanyua kupitia bwimbaji, hatakunyanyua kupitia bubiri, hatakunyanyua kupitia kile kazi ile atakukuta ndani ya nyumba yako au kupokea baraka, kwa sababu haijulikani ni kazi gani ulio nayo, ni maisha gani unayoyapitia mama, baba, ni wapi pale ulipo ndani ya maisha yako. Tafuta kazi na hiyo kazi uikalie, uitumikie maisha yako yote mzima. Uwe na ile kusema mimi najua kutumika kazi hapa, na Mungu atakutafutia pa ile kazi pale uko natumikia. Mungu atakutafutia mwile jambo uko natembelea. Lakini kama una na nafasi, Mungu anakuuliza uko wapi? Lakini unasema sauti ya Bwana mimi naisikia bana tabiri, sauti ya Bwana mimi naisikia bana nisemea, bana nipangia, bana nifanya, lakini abitimilike. Tatizo hauna pale unastahili kuwa. Mungu yuko anakutafuta wewe, uko katikati ya miti. Sikia nikwambie, usione kufichama kwako kuwa Bwana hakuoni wala kusikie, lakini kufichama kwako ni kupoteza kile ulistahili kuwa, ni kuharibu mahali pale ulistahili kuishi, ni kuharibu hatua na misingi ile ulistahili kufanya. Sikia nikwambie, Vasti alijificha au Wasti alijificha mbele ya mfalme Asuero, akasema siwezi kuonekana mbele ya watu, mimi nitajificha uso wangu. Maandiko nasema mfalme Asuero alitaka aone uso wake tu, hapo hapo batu waseme tu buzuri bwa huyu mwanamke, lakini juu ya hiyo alirudia nyuma akasema mimi siendi. Sikia nikwambie, kile weye uko narudia nyuma, asema sitaenda. Mungu atauzika, akikasirika atatosha taji ya ufalme iliyo juu ya kichwa chako na atavalisha Esta. Ule alikuwa huyu alikuwa Hadasa, atageuka kuwa Esta. Nikwambie, ukitikisika Hadasa eko pembeni yako ili kubeba fasi yako, na utazidi kulia. Baraka mingi ya kwetu ilishakwenda, na ukirudia Vasti, sikia nikwambie, hapo hapo na wote watakutupa nje, na ile taji ya ufalme uliovaa bataitupa nje. Leo simamia pale huko. Acha nikwambie, maandiko nasema huyu mtu na mashi na mareply akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, pale utafia na Mimi ndio pale nitafia, bakikuzika na mimi ndio pale batanizikiaka. Alikuwa ni mtu alisimamia kile kitu na alibarikiwa, alipata neema Ruth na penkwa Naomi. Lakini weye nani unagusa? Maandiko inasema Yakobo akasema, hata univunje mbavu malaika, mimi nitakukamata tu, mimi nitakugusa tu, mimi nitakuwa pamoja na we. Hii mwaka mtafute Mungu kwa hatua. Kama ni utakaso, tembelea utakaso sana, na kisha ikalia pale unastahili. Kazi ndogo tumikia hiyo hiyo, kazi ndogo ikala hapo hapo. Adui akiwa pembeni yako, jua ni nguvu na mamlaka mbele ya maisha yako, usirudie nyuma. Kama uko naimba badui beko, jua njo kupanda kwako. Kama uko naomba badui beko, jua njo kupanda kwako. Kama uko nahubiri badui beko, jua njo kupanda kwako. Kama uko natumika kazi ya mikono na buchawi buko, jua njo kupanda kwako. Kama uko natumika ndani ya nyumba yako na magonjwa iko, jua ile njo kazi yako, njo maisha yako iko nende nafunguka na iko nende nafungula njia mpya, iko nende na kufanya maisha mpya. Acha nikwambie juu ya watu wengine, magonjwa ikiingia kwenye nyumba, wakati itatoka na maisha inabadilika, batu na akili bana bamba akili ya sasa, lakini wei uko na bakia pale, uko nende unafichama, uko unarudia nyuma, Mungu anakulamusha. Toka pale uko, toka pale huko. Acha kubishana na adui mama, acha kubishana na adui baba, endelea kuomba. Adui ana chochote cha kukupa, adui ana popote atatoa, kazi yake ni kukupiganisha. Acha nikuambie, usimfate fate, lakini mutafute Mungu. Maandiko inasema wakati huu malaika alishuka akaanza kubeba mwili ya Musa, asema huyu shetani akaanza kubishana naye. Ni katika kitabu cha Yuda sura yake ile ya kwanza, ukianza kushuka pale pa 9 kushuka, utasikia maandiko vile gisi unasema. Maandiko iko wazi kabisa. Wakati walianza kubishana, maandiko yanashuhudia kusema Mikael malaika mkuu wala akubishana naye, akamwambia tu Bwana akukemee, ila mwili nitaenda naye. Acha badui bambie Mungu hamikemee, ila maisha yangu nitapanda nayo, ila buzima bwangu nitaenda nabo, sitakufa, nitaishi na nitashuhudia ukubwa wa Mungu. La sireblaideka. Napendaka misemo ya Daudi. Napendaka misemo ya Daudi, sitakufa, nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Mungu. Acha adui akutusi, acha hii mwaka pale uliishi, pale ulikala, kama ulipanguka rudia pa ile fasi. Anasema anatakiwa ajue uko moto wala uko baridi, au julikani. Mubukristo uko amo, mubupagano uko amo, hatujui wapi uko. Kama uko mchawi, sema niko mchawi, Bwana ajue gisi atakuokoa. Kama uko Mkristo, sema niko Mkristo, ajue gisi atakunyoosha. Kama wewe bado haujamjua Mungu, itika sijamjua bado, ili umfahamu tena, kwa sababu maandiko nasema mzuri, kama ukitaka kuwa na mimi Mungu, kwanza weye nitafute, ukuwe pamoja nami, nami nitakuwa pamoja na wewe. Maandiko iko wazi kabisa. Mungu alisema sitaacha tena dunia iteseke kwa njia ile ilipitia. Katika kitabu cha Yoeli anasema nitalipa deni yote ile nzige jesi yangu niliyotuma iliyokula. Sikia nikwambie, hii ni mwaka ya Mungu kulipa kile kyote kiliharibika pa maisha yako. Serairelakute, pokea maneno hayo. Hii ni mwaka ambayo utaishi kile ambacho kilichopotea. Ndio kwa maana katika kitabu cha Yoeli sura yake ya 3 mstari wake wa 9 hadi 10, Joel chapitre 3 verset 9 jusqu'à 10, maandiko nasema, asema mkusanye mataifa waweke pamoja watu wa vita, na kisha wakati ile bazaifu batasema mimi niko na nguvu. Kama una kitu sema hii mwaka nitakiishi, nitakipokea. Usipoteze imani, usianguke kutoka pale uko, lakini rudia pale uko na Mungu atakufanikisha. Ule anaitikiaga kupanda, hata ya kuwa na kitu sema niko nacho, hata yajulikana sema ninajulikana, si jina bananitaka, si mimi najulikana. Se kama hakuna chakula sema kiko, si mimi nakulaka si yakufa. Kama una mavazi sema niko nayo, mbona sitembei uchi? We usijirudishe nyuma, usiseme sina kitu mwi mwaka, sema niko nacho, kwa sababu Ufunuo Iko nafunua, Yesu akasema ule ana na kila alifia kuwa nacho batanyang'anya, lakini ule ko nacho batamwongezea. Kuwa nacho ndani ya esprit na batakuongezea, kuwa nacho ndani ya akili utaongezewa, kuwa nacho ndani ya mawazo na Mungu atakifanya kiwe, kwa sababu imani, maandiko nasema imani ni mambo yenye kuwa mbali, yenye haionekani, haijulikani, haifahamiki, lakini tunaifanya inaonekana, inafahamika. Yeye ni kufichama, lakini inaonekana kwa macho kweupe. Ndio kunakotoka imani. Usitikiswe na usirudishwe nyuma, lakini kuwa na msimamo. Natambua kama pana mgonjwa mwambie umepona. Kama pana mtu ambaye analia mwambie machozi imemalizika. Kama kuna njaa sema njaa haupo tena ndani ya nyumba hii. Kama kuna vita sema wewe vita kwa una nafasi tena katika nyumba hii, kwa uwezo wa jina la Yesu. Nasema na nyumba yako, nasema na kizazi chako, nasema na maisha yako. Uchawi uliokutesa miaka mingi hauna tena mamlaka katika hii mwaka. Maandiko nasema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa, na kama adui watakuwa kama wana wanaki, lakini Mungu eko mbele yetu katika hii mwaka, akitembea juu ya vyote, akitembea akiwashusha na kutufanya sisi kuwa watawala. Usitetemeke, ila kitu tambua kwamba Mungu ako na kuuliza uko wapi. Hii ulizo jiulize wakati yote, uko wapi? Uko pale baraka inastahili kukukute. Kama uko dada, jikalie na kujitengeneza kufatana na njia inaweza ikakupeleka uolewe musawa mubitu vizuri. Ukikala pabaya utaishi vibaya. Kama uko baba, ishi na batoto yako, bafundishe mzuri, kwa sababu balete matokeo mzuri katika familia. Muwe mnatambua kusema baraka haitatoka tu hata kwa wazazi, hata kwa watoto pia inaweza ikakuya. Hata banamke wanaweza kaleta baraka munyumba, hata banaume bataleta baraka munyumba. Kila mtu ni wa mafaa. Kumbe mumpokee na mumsogeze, hata kama hawezi kuleta pesa, lakini anaweza hata akaomba. Hata kama hawezi kuomba, anaweza hata akamuita Mungu munjia yoyote, wala akafanya jambo lolote, lakini Mungu tu anaonekana na kutenda majabu ndani ya nyumba yenu, ndani ya maisha yenu. Sikia nikwambie, usitetemeke wala usirudie nyuma, kwa sababu hii mwaka ni ya kwako. We na mimi pale huko, simama kwa hii wakati. Osema sitakufa, nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Bwana. Ola sore plia dekos ikere ploideko shikamante replaideka. Maandiko nasema katika kitabu cha Zaburi, asema Bwana Mungu wa Yakobo akujibu maombi yako na unyanyue bendera. Osire plaide kamandi ya rabasheke. Ni mwaka hii ya we kunyanyua bendera na kusema Bwana ni mshindi. Maandiko nasema sisi, yeye alishinda juu ya msalaba, lakini sisi tunapita ushindi, kwa sababu sisi tunasherekea tu ushindi, tunasherekea tu ushindi. Baba yetu alishatuokoa, baba yetu alishatutoa, na ndio kwa maana alisema wakati mnatumika nikaona shetani anaanguka, wakati tunaimba wakaona shetani anaanguka, wakati tunaomba wakaona shetani anaanguka. Usitetemeke kama shetani anakupima, kwa sababu hii mwaka ni ya kwako, maisha ni ya kwako. Ubarikiwe, ubarikiwe. Mungu afanye vitu vipya mbele ya maisha yako. Tambua wapi ulipo. Maandiko anasema uko wapi, uko nafanya nini? Jitambue uko wapi. Adamu akasema sina mavazi. Tatizo sina mavazi. Tatizo sema uko wapi. Sema Bwana, hapa niko, nimetenda dhambi. Sema Bwana, hapa nipo, sina nguvu tena. Maandiko inasema la soreblia. Nani akasema? Huyu mtu akasema, Gideon, mbona unaniita vayaero? Mbona unaniita shujaa mkubwa? Kwa nini unaniita? Na mimi nimeshindwa kupigana vita, na mimi nimeanguka mbele ya taifa ndogo tu, na mimi taifa yetu haiwezi kafanya ile kitu. Kwa nini unaniita kwa jina hiyo? Akasema, wakati malaika alimfuata akamwambia, yeye akasema, Pale alikuwa kwamba mimi ni mdhaifu, siwezi, mimi nina mchoko. Pale pale akamwambia, nenda na nguvu uliyo nayo, nitakutumia. Kama unaitikia wapi pale huko, nguvu Bwana atakuvika, nguvu Bwana atakupatia. Akisema wewe ni nabii, usitetemeke. Hata kama wakikutusi kwamba wewe ni mashetani unayotumia, usiwe na wasiwasi. Wewe mtafute Mungu tu, kwa sababu hii wakati maandiko nasema ni Bali wala ni Mungu aseme. Ndiyo hii wakati, acha weni kumtafuta Bali, wakati moja batakwama, batamwita lakini ataitika, atakuwa mubusingizi, batamwita ataitika, atakuwa mwenye kutembea, atakuwa musafari, lakini wako ule anaitikaka na anasemaka siku yote atabaki kusema ni Bali wala ni Mungu. Kwa hii wakati mwimbaji ni Bali wala ni Mungu, mwombaji ni Bali wala ni Mungu katika maisha yako, ni Bali wala ni Mungu. Ujiulize pa ile nafasi, kile tunachosema ni wakati wa Yesu Kristo wa Nazareth, eko kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasemea kwa sababu yetu, anatuombea sisi maidelosi praideka. Maandiko anasema, akasema Yohane, yule aliye katika vile vinara vita saba, ule komule ndani ndio ule akaanza kusema mimi ni Alfa na Omega. Orepaide, sikia nikwambie, asema usilie, huyu simba kizazi cha Wayuda eko pale ili kwenda kuvunja ile mihuri saba na kwenda kukifungua kile kitabu, ile magereza iko kwa maisha yako, yeye ko pale kwenda kuivunja magereza ya mafamilia, magereza ya majina, magereza mabutumwa ya mandoa, mabutumwa ya masante, maisha yendekaki, mabutumwa makazi ya mupataki, mabutumwa bitu byote bila kona pitamo. Yeye anavunja ile mihuri, anavunja ile makashe, anavunja balisema baliweka. Lakini Wakolosai anasema, Colossiens chapitre 2 au verset 14 jusqu'à 17, Wakolosai sura yake ya pili mstari wake wa 14 hadi 17, maandiko anasema alikuja kuzimisha hati na mahukumu ilikuwa ikituhukumu sisi kuwa aba juba liibaka abastahili, juba lifanyaka hivi abastahili. Acha usidanganywe, kila mtu aliyeokoka alitoka kwenye maovu akapata wokovu akaletwa. Na wewe ungaliki kwenye zambi hapa unasikia, tafuta Bwana, umhitaji Bwana, atakukaribia na atakusogelea na atakusaidia. Tafuta Mungu, kuwa tayari kutubu zambi yako. Wasikupe uoga kwamba ukitubu uchawi wako utakufa, ni waongo. Wakikwambia kama ukiingia ili kutubu na kuacha bile bitu libeba, ikwe vya ba Illuminati, ikwe vya Flagmason, ikwe vya ba Rosicrucian, ikwe vya banani, asema utakufa, ni uongo. Weye nenda na ubilete, utabita, utoke mubile bitu na Bwana atakukinga. Wakati pale ukisema Yesu ni Bwana, pale pale ukisema Yesu ni Bwana, naamini kwamba amekufa na amefufuka na yeye ameokoa maisha yangu. Anasema ukileta mizigo yako ile unaleta kumbele ya Mungu, pale pale anakufungula, pale pale anakukinga. Ile damu mara baidelos katika mbingu, damu ya mwana kondoo ilimwangika. Ibilisi akuwa na nguvu, alishushwa kupitia uwezo mwana ya damu ya mwana kondoo iliyomwangika. Na hata Israeli kutoka katika utumwa wa Misri ilikuwa ni damu ya mwana kondoo iliyomwangika. Pale pale ilikuwa tetemeko ya kufanya hata Farao moyo wake ulianguka, kwa sababu ile alama ni alama ya ukombozi. Na wewe pia, wakati Bwana alipoikaa juu ya msalaba, ukitaja jina lake, hakuna kinachokuwa nguvu tena, hakuna kinachokuwa kinastawi tena. Siri witoe ya giza nje. Sikia nikwambie, nguvu ya uchawi na nguvu ya shetani ni kushinda kutoa siri. Ukitoa siri, ana uwezo tena.
Na akugusi tena na nguvu ya kimungu, nguvu ya kimbingu ili kukukinga. Maandiko nasema utajua ukweli na ukweli utakuacha huru. Ukisema ukweli na utakuwa huru, utakingwa, utafunguliwa mahali ulipofungwa na mahali ulipofichama. Sikia nikwambie, usirudie kuingia mabaya wala kuingia pabaya, lakini tafuta pazuri na usikilize mazuri. Katika hii mwaka ni mwaka yawe kufunguliwa, ni mwaka yawe kupata wokovu, ni mwaka yawe kutoka mahali ulipoangushwa, mahali ulipoikaliwa na mahali ulipokuwa mtumwa. Sikia nikwambie, usiwe mtu miaka yote ukiitikia utumwa, ukiishi ndani ya utumwa na ukipokea miaka yote utumwa. Yale maneno leo iangushe, leo uivunje, leo uipomone, isiishi mbele yako. Ndoa haikamatiki, vitu habiendi. Simama kwenye zamu yako, mwambie Bwana, mimi leo nasimama kwenye zamu yangu kama Habakuki, na mimi sema kitu kimoya, mimi Bwana leo naingia kwenye mafungo kama Esther, o reply de cos nataka mikarableatia maraboshetereblas na makirabashike prodelo samante rikaplia de cos ukamaikerebo shatablea, useme Bwana miantereboshike prade ubarela mashia darablosi kamanta. Maandiko nasema ikerios, maandiko nasema huyu mtu alifika akatambuka Yordani, lakini akaangalia, nitaingia namna gani? Nitagusa je Yeriko? Nitafanya hiyo je Yeriko? Nitafanya je? Maandiko nasema wakati ule mtu wa Yoshua eko najiuliza, maandiko nasema akavua macho akaangalia mbele yake. Katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 mstari wake wa 13, wa 10 hadi kushuka 13 huko nenda unashuka. Maandiko nasema wakati alipoavua macho yake akaangalia mbele, akaona mtu mrefu akiwa na upanga mkononi, alafu akamsogelea akamuuliza, wewe huko kwenye upande wetu ama kwa upande wa maadui yetu? Pale pale akasema, mimi sina kwa upande wa maadui yenu wala sina kwa upande wenu, lakini mimi ni kapiteni wa jeshi ya Mungu mzima, Mungu aliye hai. Nataka kukufunulia kitu kimoya, kapiteni wa jeshi ya Mungu aliye hai yuko hapa, yuko hapa duniani, yuko natafuta wanani walio jeshi ya Bwana, wanani walio jeshi ya Yesu Kristo, wanani ni majeshi ya mbingu, wanani ni majeshi ya mbingu hii yalipo hapa, ili aungane nao na kwenda kupigana nao, ili achome mpanga wake chini na udongo upasuke. Ni kwa wanani atakaopatia sheria, lakini sio kwa wote, ni kwako wewe. Ndiyo anakuja aseme nawe na akufundishe, akuelekeze, akupatie ulinzi na akupatie orabiales. Ni kwako leo Bwana anasimama ili akuokoe na akufunue, akutoe pale ulikuwa ni kufichama, masiri ilikuwa ni kufichama. Sikia nikwambie, hii sio wakati kama mwaka uliopita uliishi peke yako, lakini hii ni wakati ya kutafuta Mungu mahali alipo, ya kutafuta Mungu mahali anapotembelea, ya kutafuta Mungu alikuwa ananipata wapi, Mungu alikuwa anasema na mimi kivipi, Mungu alikuwa ananiitikia mjina gani, nilikuwa namuita je anaitika. Ulianguka kwa sababu ya misemo ya watu, leo rudia pa nafasi yako. Ulipomoka kwa sababu dunia ni vile, kama wewe unasimama mwingine atasimama kuangushe, kama wewe unafanya hiki mwingine atasimama kuangushe. Kazi moya moya utaanza kufanya, huyo atasema ni ya uchafu ile kazi, mtu hawezi kupata makuta leo, lakini pengine wako napatia amo. Tafuta kazi uifanye, ikuwe ni kufanya makaa we fanya tu, ikuwe ni kulima we lima tu. Kila kazi itakuwa we uitumike ili maisha yako ikuwe sawa. Kazi ya Mungu itumikie tu. Mapinzani wako, wapinga Kristo wako, we itika tu, mtafute Mungu na umkaribie tena Mungu. Kama ukikuwa mhubiri, fanya kazi yako, mwimbaji, fanya kazi yako. Kila hatua ulimo wewe timiza kazi yako. Ukiwa nabii, fanya kazi yako, ila tu fanya kwa haki na ukweli, Bwana atakuwa pamoja nawe. Maandiko nasema Yakobo akasema, akamwambia Paulo na wote wanafunzi, kama vile Petro alivyotuagiza kusema, hawa watu tuwafundishe tu kutenda mema na kufanya mazuri, hiyo imekwisha. Bwana amebariki.
Uwe najitambua wakati yote, kujua kama uko mahali pale unastahili, ni kutambua kama uko natenda mazuri. Ukiwa natenda mazuri mema na kusitotenda dhambi, hapo ungali natembelea mahali Bwana anapotembelea. Kama ukikuwa tu na kazi moya moya, Bwana akikutafuta atakupata hapo. Adamu hakumupata ile siku. Adamu aliabandone na aliacha kazi ya kulima shamba na kuilinda, anaenda kufichama. Na wewe ulishaacha kazi ya kutengeneza familia yako na kuilinda, unaanza kwenda kumakahaba, unaanza kwenda labda nitapata uzuri nje, nitapata vitu vikubwa nje. Mule mule nyumbani mwako njo mule tengeneza tu. Sikia nikwambie, kama Adamu, kama Eva alipotea kwa nyoka, kwa sababu Adamu akuwa anamfundisha Eva gisi na stahili. Wakati ile Mungu alijua kusema Adamu anaweza akaanguka, alimfundisha akamwambia, hii muti usile, akampa mafundisho kwenye ana. Lakini Adamu alijisahau na uzuri, anashinda kufundisha Eva. Na wewe nyumba yako, wakati ulianza nyumba msingi, unaoa, ulishindwa kufundisha batoto yako, ulishindwa kufundisha kizazi kyako, na ukakiacha kinaanza kwenda kinaribika. Leo unaanza kufia kukikimbia. Rudia tena, anzurua misingi tena, tengeneza mzuri, kwa sababu ni wakati wa kuishi makubwa. Mwambie Bwana kuwa pamoja nami na uniwezeshe, usiikimbie. Tengeneza misingi, onesha heshima ndani ya nyumba yako, onesha kitu kyote pahali kinapostahili kuikaa, ili Mungu afanye vikubwa, kwa sababu maandiko yanasema ni vizuri zaidi ndugu au jamaa kukaa pamoja ndani ya umoja. Iko kama mafuta ya bei inayoshuka katika kichwa cha Haruni, ambapo ikishuka inagusa hata ndevu pia, na ikishuka kwenye kifua pale palipo makabila ya Israeli, pale palipo vitu vya kuachana, mazawabu vitu vya kuachana. Sikia nikwambie, na weye ni kama vile mlima wa Hermoni ambao utaangusha umande mpaka itagusa milima ingine, na weye mkiwa pamoja, huyo ataleta wazo yake, utaleta akili yake, huyo ataleta hiki, mutaungana na Bwana atamiwezesha. Mubarikiwe na Mungu amipe neema tena. Mungu amifanikishe, kwa sababu Mungu ni mkubwa na vyote kwa hii mwaka vitakuwa kwa hatua kubwa zaidi. Mubarikiwe, Mungu amifanikishe. Jua usisahau sina ya mwaka wote mzima ile tunayosemea, tunasema hivi ni mwaka wa kutenda neno la Bwana, kulitenda neno la Bwana. Neno la Bwana tusilisikie tu na tusikuwe tunaisema tu, lakini tulitende, tulitimize, tulifanye hii mwaka. Sikia nikwambie hapa ninaposema natoka Mungu kuuliza uko wapi. Kama nakuuliza uko wapi, ni kwa sababu neno la Bwana haulitendi tena, haulitumikie. Kwa hiyo rudia manafasi yako, ulitimize na uligombanie, ulifikishe pale linastahili, ndio utaweza. Bwana akubariki na Bwana akupe neema tena. Nasema na nyumba yako kwa uwezo wa jina la Yesu, au utakuwa mkia, utakuwa kichwa. Maandiko nasema katika kitabu cha Isaya kwamba Mungu atakata kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka, kwa sababu wazee ndani ya familia, wale walio wakubwa, wale walio wachawi ndio walio kichwa cha nyoka. Na anasema tena atakata mkia. Oh, na mkia ni nabii anayedanganya, anayesema uongo. Kwa hiyo ndani ya familia yako ile sheria ya uongo, ile sheria inayomipoteza, inayomiharibu, Bwana ataifyagilia mbali, ataitoa, na wale wanayoileta ataivunja. Kumbe natangaza vyote hivyo na vitosha na kuvihamisha kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareth. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia, oh, Yeremia sura yake ya kwanza mstari wake wa 11, oh, Jeremia chapitre 1 verset 11, maandiko yanasema, oh, unaona nini? Akasema ninaona fimbo ya mlozi. Ah, robai delika. Tena akaongeza ninaona chungu kwenye midomo yake na kinatokota. Lakini Bwana akasema, oh, usiogope na usiofu, kwa maana hata wakifanya shauri gani, mimi siko pamoja nao, hawatakuweza. Kumbe bale bote baadui benkusimama juu yako, oh, hawatakuweza, kwa sababu Abana pamoja na Mungu na abaishi maneno ya Mungu na abatumikii Mungu abataweza, kwa sababu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati maandiko nasema Mungu wako ni Mungu wa wivu. Kumbe Mungu anasimama juu yako na anatembea pa maisha yako na anasema ndani ya maisha yako na anakuja kutimiza kile kinachostahili ndani ya maisha yako, ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Le sorepi ramai de la soprai de lia tamande ela sopria de keshimai deko. Père, lo sapradeka, bénis tes enfants et ouvre mai de los ike proidelos, mgonjwa apone, mfungwa afunguliwe, mtumwa atoke ndani ya utumwa. Yeyote anayesema amen na maneno haya yatimie, ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.